Kuandaa show kubwa kama hizi sio mchezo, it's not a joke, na wanafanya show yenye kiwango cha hali ya juu sana. So inawezekana wanakutana na changamoto nyingi sana. Nachotaka kuambia wasikate tamaa. Walichokifanya kwenye Love and Money tour yao haikitokuja kusahaulika kwenye historia ya Bongo Flava. Neno ni nidhamu. Cha msingi ni nidhamu. Hauwezi kufanikiwa kwenye jambo lolote lile bila kuwa na nidhamu, na nidhamu inaanzia kwenye kazi yako yenyewe, unaiheshimu kiasi gani, unataka kuwa professional, how professional unataka kuwa professional kiasi gani, na pia unaheshimu watu, wadau, watu waliokutangulia, watu hata kama umewazidi umri, lakini kuna vitu wanavifanya, na pia we mwenyewe kuheshimu hicho unachokifanya. Kuna wasanii wanawezekana wanafanya muziki, labda wanafanya sanaa, lakini unakuta labda time ya studio anaweza akachelewa, time sio vitu ambavyo atavijali sana. So hicho nadhani ndio kitu cha msingi zaidi. So nidhamu ndio kila kitu na kuto kukata tamaa. Mimi msanii ambaye namkubali siku zote ni Tupac, ndo ambaye msanii ambaye mara nyingi sana namsikiliza. So kati ya Alikiba na Diamond wote ni wasanii wakali na wanafanya vizuri sana, na kila mtu ana kitu chake cha utofauti. Kila mtu alimuumba Mungu kwa kitu chake cha utofauti. So yeah.